Haleluya. Somo inasema mshtaki aliyenichelewesha. Chukua daftari lako, inua Biblia yako juu, sema naipenda Biblia kwa sababu ina ahadi za uzima, na kila ahadi ya uzima iliyoandikwa kwenye Biblia hii itatimia kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Amen. Sasa ukisoma Biblia, mshtaki ni nani? Biblia inasema shetani anatushtaki usiku na nini na mchana. Kazi ya shetani huwa ni kuvuruga maisha ya watu. Tumekuwa kila siku tunajifunza masomo ya ukombozi. Kwa nini tunajifunza masomo ya ukombozi? Kwa sababu hatujafikia hatua ambayo watu wote wamefunguliwa. Bado kuna watu wagonjwa, bado kuna watu wanaumwa, bado kuna watu wana matatizo, kuna watu bado wanateswa na nguvu za giza. Haleluya! Ndio maana kila Jumapili tunazidi kujifunza masomo ya kufunguliwa. Haleluya! Kwa maana kitu kikubwa ambacho shetani anatafuta kwa mtu huwa ni ustawi wa maisha yake, afya yake, uchumi wake, maisha yake. Sasa shetani huwa anaweza asimfunge mtu moja kwa moja, lakini akakuchelewesha. Shetani anaweza asikuue. Shetani anaweza asikuzuie ustajiri, ila akakuchelewesha. Shetani anaweza asizuie uponyaji wako, ila akauchelewesha. Shetani anaweza asizuie elimu yako, lakini akaichelewesha. Nashangaa kijana anamaliza chuo kikuu na miaka 45. Wakati nasoma chuo nikashangaa sana, unakuta unasoma na mtu ana miaka 50, wakati wewe una miaka 22. Unashangaa inakuwaje na miaka 50 anasoma mpaka leo? Na yani ana miaka 50 ndo anasoma apate diploma akatafute kazi. Ana miaka mingapi? 50. Hadi saa nyingine unakuta mzee amechoka kabisa. Anakuambia nimekuja shule nisome nitafute kazi. Hawa ni watu waliocheleweshwa. Shida sio kufika, ila umefika kwa muda gani? Shida sio kufika, ila umefika kwa muda gani? Shida sio kufanya huduma, ile huduma umeifanya kwa muda gani? Shetani anataka kuzuia ukawa na huduma nzuri, lakini akaichelewesha. Sema naelewa kwa jina la Yesu. Sasa moja kati ya kifungo ambacho tunakiangalia leo kwa ufupi ni kifungo cha kuchelewesha. Kuna aina ya vifungo vingi ambavyo shetani anafunga mtu. Tumeshajifunza aina nyingi za vifungo, lakini kuna kifungo kimoja ambacho watu wamekisahau, kinaitwa kifungo cha kuchelewesha. Chukulia mtu anajenga nyumba na miaka 60, ndo kwanza ndo anajenga nyumba ya kukaa, ana miaka 70. Akishapokea zile hela za kustafu zile, kiinua mgongo kile, ndo anajenga nyumba. Hata ifaidi, anakaa kwenye nyumba miaka mingapi? Miaka 5 na kufa. Maana yake shetani aliruhusu kwamba wewe nyumba utajenga, lakini utajenga muda umeenda. Mafanikio mazuri ni yapi unayopata kwa muda? Mafanikio mazuri ni yapi unayoyapata kwa muda? Unayoyapata kutokana na umri wako. Hayo ndio mafanikio mazuri. Sema Bwana Yesu, nipe neema leo, nisicheleweshe tena. Mwaka unaokuja nisichelewe tena. Sasa kuna roho kwenye ulimwengu wa roho ambazo kazi yake huwa ni kuchelewesha maisha ya watu. Shida sio kuolewa. Umeolewa na miaka mingapi? Una miaka 44 ndio unachumbiwa. Shida sio kuzaa. Unazaa una miaka mingapi? Watu wanaanza kuita babu, bibi, kumbe ni wanao wa kuzaa. Shetani anaweza sikuzuia moja kwa moja, lakini akakuchelewesha.
Sema kucheleweshwa. Shetani anaweza asizuie usizae, lakini akasababisha uzae umri umeenda. Shetani anaweza akazuia, anaweza akaruhusu uolewe, lakini ukaolewa muda umeenda. Shetani anaweza akaruhusu ujenge nyumba, lakini ukajenga muda umeenda. Shetani anaweza akaruhusu upone magonjwa, lakini unapona umeshateseka sana. Hujawahi kuona magonjwa fulani yanamshika mtu fulani, yanamtesa miaka mingi, alafu baadaye anamwachia hata bila dawa? Hujawahi kuona hiyo? Hii ndio tunaita roho ya kuchelewesha. Kwenye ulimwengu wa roho kuna roho za giza ambazo kazi yake huwa zinachelewesha watu. Kuna mapepo ambayo kazi yake yanachelewesha watu. Unajua kuna vifungo vya aina mbalimbali. Kuna mwingine kifungo chake amefungwa kama mbuzi. Ulishawahi kuchunga mbuzi? Unamfunga mbuzi, anatoka hapa hadi pale, akifika pale havuki. Kuna wengine wamewekewa kifungo tunakiita kifungo cha mipaka. Kifungo cha mipaka. Maana yake anawekewa mpaka, tunaita spiritual boundaries. Anawekewa mpaka kwamba wewe hutakaa uvuke 1,000,000, wewe hutakaa uvuke 500,000. Hicho ni aina ya kifungo. Mtu anawekewa mpaka asije akavuka level fulani. Wewe hutakaa uolewe na mme muishi kwenye ndoa. Utakuwa unapata mme, lakini mme akija na akishakuzalisha wanakuacha. Ni aina ya kifungo. Tunaita kifungo cha mpaka, kifungo cha mipaka. Kifungo cha mpaka. The boundness of boundaries, kifungo cha mipaka. Kuna mwingine kifungo chake hata kidogo hapati. Yaani kuna mwingine kaeka mpaka, mwisho wako utaishia 600,000. Hutazidi hapo. Mwisho wako utaishia kuzaa mtoto mmoja, hutavuka hapo. Kuna mwingine kifungo chake ni nini? Mwingine kifungo chake hata mwanzoni tu hawezi. Yaani kuna watu wako hapa hata kuanza tu biashara mwanzoni hajawahi kufanikiwa. Hajawahi, yaani hata ile kuanza hawezi. Hicho ni aina ya kifungo. Kusoma kitabu cha Kutoka pale, kitabu cha Hesabu, Hesabu 23 na Hesabu 22 pale. Unaona kwa habari ya Balaam na Balaki. Huyu Balaam alikuwa ni mchawi. Balaki alikuwa ni mfalme. Sasa huyu Balaki akamwambia Balaam, nenda kanirogee wana wa Israeli. Balaam akasema hivi, niletee ng'ombe 7 na kondoo 7. Kwa nini huyu mchawi alidai kondoo na ng'ombe? Maana yake ng'ombe ndio mfugo mkubwa kwenye maisha ya kawaida na kondoo ndio mfugo dhaifu. Kondoo ni dhaifu. Kwa hiyo alitaka wafunge wale watu kwenye mambo makubwa na mambo madogo na mambo dhaifu. Sasa kuna wengine wamefungwa kifungo kama alichotaka wafunge Balaam wana Israeli, kifungo cha mambo makubwa na mambo madogo. Kuna mwingine madogo anafanya ila makubwa hawezi kufanya. Kuna mwingine madogo hawezi kufanya na makubwa hawezi kufanya. Kuna mwingine uwezo wa kula nao, ana uwezo wa kula ila uwezo wa kuvaa hana. Mwingine uwezo wa kula nao, uwezo wa kuvaa nao, lakini uwezo wa kujenga nyumba ya kukaa hana. Hicho ni aina ya kifungo. Kuna mwingine uwezo wa kula hana, uwezo wa kuvaa hana, uwezo wa kujenga hana. Amefungwa vitu vikubwa na vitu vidogo. Ni aina ya kifungo. Lazima leo umefungwa wapi? Sasa kuna kifungo kingine tunajifunza leo, kinaitwa kifungo cha kucheleweshwa. Mtu aliyechelewesha ni mtu gani? Utashangaa maisha yako, miaka inaenda mingi, lakini wewe uko pale pale. Au ni watu waliocheleweshwa maisha yao. Utashangaa kitu ambacho ingetakiwa kipate kwa muda mfupi, unakielekea muda mrefu, wewe umecheleweshwa. Unashangaa upinzani ni mkubwa, umecheleweshwa. Hebu tuangalie kwenye Biblia kwa ufupi watu ambao walicheleweshwa. Watu ambao walicheleweshwa. Kitabu cha Mwanzo 15:13.
Inasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Ehe. Bwana akamwambia Abraham,
ujue hakika ya kwamba
ujue hakika ya kwamba uzao wako
uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake,
watawatumikia watu wale,
watawatumikia watu wale,
nao watateswa muda wa miaka 400.
nao watateswa muda wa miaka 400. Angalia, Ibrahimu anapewa unabii kwamba wanao hawa watachukuliwa kwenye nchi ya utumwa, nchi ya Misri, watakaa miaka mia ngapi? 400. Hebu tuangalie hapa. Je, walikaa miaka 400? Tuangalie hapa tujifunze siri ya ajabu. Kitabu cha Kutoka 12:40 hadi 41.
Basi wana wa Israeli kukaa kwao,
Basi wana Israeli kukaa kwao, maana
maana muda waliokaa ndani ya Misri
muda waliokaa ndani ya Misri
ulikuwa ni miaka 430.
ulikuwa miaka 430.
Ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430.
Ilikuwa mwisho wa mwaka hiyo 430.
Ilikuwa siku ile ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana.
Ilikuwa siku ile ile. Inatosha. Angalia, tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, Mungu alimpa Ibrahimu nabii. Akamwambia Ibrahimu, sikia, wanao vizazi vyako. Mnafahamu tunaposema Wanaisraeli ni watoto wa wajukuu wa Ibrahimu, eh? Ibrahimu alimzaa nani? Isaka, sivyo? Isaka akamzaa nani? Yakobo. Yakobo ndo Israeli. Mungu akamtokea akamwambia, kuanzia leo hutaitwa Yakobo, utaitwa nani? Israeli. Ndio maana tuna taifa la Israeli. Ile ni taifa la wajukuu wa nani? Wa Ibrahimu. Sasa Mungu alimwambia Ibrahimu, akamwambia, sikiliza Ibrahimu, wanao watakaa utumwani miaka mingapi? 400. Tunafahamu walihamaje. Tunafahamu wote habari za Yusufu alikwenda Misri, baadaye ikatokea njaa kwenye nchi ya Israeli, wakawa wamekimbilia Misri, wakamfuata Yusufu. Kwa hiyo wakahamia kule kwa Farao, wakahamia Afrika hapo juu hapo Misri. Sasa unabii ulionyesha kwamba watakaa miaka mia ngapi? Miaka 400. Tumeona walitoka mwaka wangapi? Walitoka mwaka ngapi? Mwaka 430. Je, Mungu ni muongo? Eti Mungu ni muongo? Kwa nini Mungu alisema watakaa miaka 400 lakini wakatoka mwaka 430? Mungu ni muongo? Kuna mchezo ulichezeka. Aliyewazuia wasitoke miaka 400 ni nani? Shetani ndiye aliyewazuia. Maanake kuna kitu kilisababisha wakazidi kukaa miaka 30 zaidi. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Kuna watu Mungu aliandikia mambo mazuri sana. Kuna watu Mungu alikusudia mfike mbali. Kuna watu Mungu alikusudia mzae watoto. Kuna watu Mungu alikusudia mwe na afya nzuri. Kuna watu Mungu alikusudia mjenge mapema mkiwa bado vijana. Lakini mambo yanakwenda polepole. Mambo yamekuwa ni magumu. Anayesababisha sio Mungu, ni shetani. Mungu alishasema. Mungu alishasema nitakubariki. Mungu alishakupa ahadi zote. Aliyezuia ni nani? Shetani. Shetani ndiye aliyezuia. Mungu akasema mtatoka mwaka 400, wakatoka mwaka 430. Kumbe tunajifunza siri hapa. Kuna watu wanatoleaga unabii hapa kanisani. Kumbe usipoenda ukaomba huo unabii hautokei. Kwa nini nasema hivyo? Mtu anasema si ni Mungu anakuambia kwa nini sitoke? Soma hapa Biblia. Mungu aliwaambia mtatoka mwaka 400, wakatoka mwaka 430. Na kwa nini walitoka mwaka 430? Baada ya kushtuka wakaanza maombi, ndio wakatoka mwaka 430. Maana yake wasingeshtuka mapema, huenda angetoka mwaka 600. Ndivyo watu wengi mko hapa, mmefungwa na shetani na bado hamjui kama mmefungwa. Unazidi kuendelea tu. Siku utakaposhtuka kwamba nimefungwa si kawaida, mbona ninazeeka sizai? Biblia inasema hakutakuwa na aliye tasa katikati yenu wala mwenye kuharibu mimba. Mbona sishiki ujauzito? Mbona miaka inaenda sijengi? Hii ni aibu. Na miaka 70 nakaa nyumba ya kupanga. Na miaka 40 nakaa nyumba ya kupanga. Na miaka 50 nakaa nyumba ya kupanga. Hii ni aibu. Nakwambia una miaka 60 unakwenda kunyenyekea mwenye nyumba ana miaka 34. Bosi. Kodi yangu hujalipa, mbona pachafu hapa? Mpaka This is not normal. Mbona umri unakwenda, hata nyumba tu nimeshindwa kujenga jamani, hata nyumba tu ya tope, vyumba vina sebule nimeshindwa kujenga. Hii si kawaida. Usiposhituka utakuwa kama wana Israeli. Na kwa mimi katika miaka 400 wamekaa tu. 401, 402, 410, 415, wamekaa tu. Mpaka waliposhtuka wakaanza kuomba. Wakasema haiwezekani. Mbona unabii unasema tutakaa miaka 400? Mbona tunaenda miaka inazidi kusonga? Siku waliposhtuka ndio Mungu akawatoa Misri. Ndio maana kila siku nafundisha hapa, usipofahamu Mungu afanye. Usipojua hapa nimefungwa, usipojua ugonjwa si ugonjwa wa kawaida. Kwa nini mimi naugua kila siku? Kwa nini mimi naugua kila siku? Kuna mchezo hapa. Usipofahamu ukasema ni majaliwa Mwenyezi Mungu, imekula kwako. Imekula kwako. Kwa nini? Kwa nini kila mwanaume ananifukuza? Kwa nini kila mwanaume ananifukuza jamani? Kwani mimi nikoje? Mbona mwanzoni wanaume wanakuja wako safi, baadaye wanaume wanabadilika? Kuna mchezo unachezeka hapa. Usiposhtuka na kwamba utakaa miaka 430 Misri. Sema Bwana Yesu, nitoe leo kwa jina la Yesu Kristo. Isi kawaida. Isi kawaida. Mwambie wenzako it is not normal. Mwambie yule aliyelala, mwambie isi kawaida we mama wewe. Mwambie we baba isi kawaida. Kwa nini? Mbona wengine wanakuja ni wadogo zaidi yako wanapiga hatua? Kwa nini wewe? Haleluya. Namalizia. Mungu alipomuumba binadamu kuna vitu alimwekea, kwa hiyo kuna njia alimtengenezea ili afikie kwenye malengo yake. Maana yake kitu Mungu alichokupa kuna njia alikuandalia katikati ili uzipite hizo njia ufikie kwenye ndoto zako. Sasa hizo njia ndio shetani huwa anadili nazo. Huwa anafunga. Huwa anafunga. Mume wako akija sahihi, shetani anamtoa, anamkwepesha. Unazidi kucheleweshwa. Anakuja mtu sahihi akutoe kibiashara, shetani anampindisha, anaondoka. Na kwa hili ninakwambia nakufungulia biashara, baadaye ile mtu anabadilika, anachelewesha ni shetani. Kwa hiyo shetani anaweza akachelewesha maisha ya mtu. Ukiona maisha yako unatumia nguvu nyingi, unapiga hatua kidogo, umeshatolewa na roho ya kucheleweshwa. Shetani anajua akikuchelewesha hauna chochote, utavipata vitu umezeeka, utakuja kupona umeshachoka. Anasema huyo mwache, achana naye, alishachoka tayari. Sema Bwana Yesu, nipe nguvu leo. Lianze na nguvu mpya. 2023 ni mwaka wangu na kwenda kwa spidi ya ajabu. Sema ninaelewa. Simama juu mahali ulipo. Sema Bwana Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho ya giza inayovuta maisha yangu, inayovuta uchumi wangu, naishinda kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza inayovuta familia yangu, inanivuta nisipandishe cheo. Kuna watu wako hapa nakwambia ingetakiwa saa hizi kwenye kazi yenu mpandishwe nafasi, lakini mmecheleweshwa. Sema kwa jina la Yesu, kila roho ya giza inayonivuta nyuma iniachie, iniachie. Hebu omba dakika 5, omba, omba. Sema kila roho ya giza inayonivuta nyuma, inayovuta uchumi wangu, inayovuta maisha yangu, inayovuta ndoto zangu, inayovuta afya yangu, inayonivuta nyuma, kwa jina la Yesu Kristo iniachie. Hebu omba, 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 omba. Pray, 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 pray. Koba sankantara baba sokope. Pray, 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 pray. Kila roho inayovuta maisha yako nyuma, kila Kubwa, omba kwa sauti. Hiyo roho ikuachilie kwa jina la Yesu. Roho ya kuchelewesha iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie maisha yako, iachie afya yako, iachie uchumi wako, iachie elimu yako, iachie kazi yako. Wewe ambaye umesoma, hataki kukuongezea nafasi kazini kwako, hiyo roho ikuachilie. Ramo shoko pranda basukupe yemia fonko predesa kapapa. Hiyo roho ikuachie, hiyo roho ikuachie. Roho ya kuchelewesha, hiyo roho ikuachie. Roko proso kopakata baba ramo sheka pokote parosoko pakata, hiyo roho ikuachie. Sombrakata baba, hiyo roho ikuachie. Roho ya kuchelewesha, roho ya kuchelewesha, roho ya kucheleweshwa, roho ya kucheleweshwa, roho ya kuchelewesha, inachelewesha uchumi wako, inachelewesha ndoa, inachelewesha familia, inachelewesha, roho ya kuchelewesha, inachelewesha huduma. Kuna watu wana huduma hapa, lakini huduma zao zimecheleweshwa, huduma zao imecheleweshwa, afya yako imecheleweshwa, kazi yako imecheleweshwa, elimu yako imecheleweshwa. Kila ukifanya mitihani lazima ufeli, kila ukifanya mitihani lazima ufeli, unarudia mwaka huo huo siku zote. Hiyo ni roho ya kuchelewesha. Wewe mwanafunzi unacheleweshwa, hiyo roho ikuachie leo. Kakaparasakapo rasukupe orababasakapa bosukupatakapa rabosokapapa rababasakapapa. Hiyo roho ya kuchelewesha ikuachie. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Pray, pray, pray. Pray, pray, pray. Drain spirit. Rababosokopakapa. Roho ya kucheleweshwa iachie maisha yako. Pray, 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 pray. Omba. Yangama soko pakata. Achia huduma. Roho ya kuchelewesha. Rababokoprazakapa. Achia huduma. Shakima sokopea. Roho ya kucheleweshwa. Rababosoko prenda sokoze.